Mbali. Sasa ninaomba basi tuweze tukawapa nafasi, tuvumiliane kidogo, tuwape nafasi waweze kuzungumza, tujue wamekuja na jambo gani na ni kitu gani. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Kama nilivyojitambulisha pale msibani kwamba mimi naitwa Mchungaji Fidas John Mwaitegelesya. Mimi ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Pescop Tanzania, ambayo kampuni yetu inaishughulisha na utoaji wa elimu kwa wananchi namna ya uundaji wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha, Community Microfinance Group. Kampuni yetu imesajiliwa na inafanya kazi ya halmashauri 10. Tumesema tupo Sumbawanga, tupo Tunduma, tupo Mbeya mjini, tupo Mbeya vijijini, tupo Kyela, tupo Mbarali, tupo Ubungo Dar es Salaam, tupo Songea, tupo Makete, tupo Shinyanga, Kahama, Songwe. Sasa bahati nzuri leo hii ndo namuona mbunge. Nitakuja niombe kibali kwenye halmashauri ili nifanye kazi na kwenye halmashauri hii ya Songwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumeanzisha hii kampuni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi namna uundaji wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha. Vikundi vingi vinaundwa lakini havina elimu yoyote. Mpaka sasa hivi kuambia watu wa vikundi hawataki hata kusikia, kwa sababu vimewaumiza watu, wamedhulumiwa, watu wamekimbia. Sasa Mbarali tuna vikundi zaidi ya 200. Huyu alikuwa ni mwanachama wetu na alikuwa mwanachama na alikuwa mhasibu. Nasikitika, yani darasa nimeandisha nyumbani kwake na kikundi walikuwa wanakutanikia nyumbani kwake. Sasa mwanachama akifariki, tuna kawaida ya kutoa lambilambi. Vikundi wenzake wametoa pole ya lambilambi kiasi cha shilingi 2,100,000.
Piga makofi na kujifunza kupitia huyo.
Sasa 2,100,000 kuna mambo ya matumizi yaliyotumika, imebaki 1,472,000. Ni fedha ambazo zimepatikana mpaka leo, lakini vikundi vingine vitaendelea kutuma.
Piga makofi pia.
Wakati tuko hapa hatujatoa bado fedha, vitaendelea kutuma. Sasa hizi fedha tunamkabidhi mwenyekiti wa kikundi hiki ambacho yeye alikuwa ni mwanachama. Alafu yeye ukiwa mwanachama kwenye kikundi unamwandika mrithi, lakini fomu ya mrithi tunakaa nao sisi ofisini kama siri. Yeye alimwandika mrithi wake ambaye ni mtoto anaitwa Angel Yaredi Macheya. Hii fomu hakuna mtu anayejua. Akiandika mama, tunachukua sisi tunaweka siri ofisini. Likitokea tukio kama hili ndio tunakuja kuisoma. Sasa naomba mwenyekiti wa kikundi tukabidhi hizi fedha, alafu utamkabidhi yule dada. Nani yuko? Nani?
Mtoto.
Angel. Sasa kwa kuwa utaratibu bado si kama umeshatengeneza namna atakayekuwa anamlea huyu mtoto, namna ya kumlea huyu mtoto. Kama utaratibu bado, basi hizi mwenyekiti wa kitongoji alikotoka kikundi yuko wapi? Ah, ndio wewe mwenyekiti wa kitongoji. Ah, utaona namna gani hizi fedha kukabidhi kwa yule mtu ambaye atakabidhiwa kumlea huyu mtoto. Inaweza kumsaidia hata ada mwaka mmoja, miwili, mitatu. Hata mwaka mmoja itasaidia. Sawa baba. Naomba aje yule mtoto.
Tunaomba huyo mtoto atokee hapa mbele hizo, lakini aongozane na babu yake. Mheshimiwa Diwani Omboka kutoka Kenya, tunaomba uwe na mjukuu wako huyo kupokea chochote kile kilichopo, na tunaomba kwa heshima kubwa mheshimiwa.
Sisi ni baba yako. Una baba wengi, una mama wengi, wala usikitike. Umesikia? Hizi fedha hizi tunakabidhi, utajua sasa na mwenyekiti yule ambaye watapewa taarifa kwamba huyu ndo atakayemlea na kumsomesha. Mtakuja kwenye kikundi mchukue hizi fedha. Sasa sikilizeni. Kwenye vikundi hivi ukishakopa mkopo, ukishakufa na mkopo umekufa, utalipwa na bima. Ila sasa ukimaliza msiba, zile hisa za marehemu utakuja na ndugu yako mmoja na mwenyekiti wa kitongoji, mje mchukue hisa za mama. Na kama kuna mtu atataka ziendelee kwenye kikundi au anakula faida tu kila mwaka, faida ni yeye. Lakini mkopo ukikopa kwenye vikundi vyetu, ukishakufa umekufa.
Unakula faida bila kuweka hisa.
Ukiumwa miezi yote minne mkopo unafutwa. Ukipata ajali mkopo unafutwa. Ndugu wananchi wa wilaya hii, tunaamua kuanza vikundi kwa sababu kuna watu wanakopa mikopo ya kausha damu au vibanda umiza. Na mimi kila sehemu nimefika, unakopa laki libaki 20,000 kwa mwezi. Vikundi.